Mtazamaji wa Jamii TV TZ Online, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha kupitia kikosi cha usalama barabarani mkoani humo limewaonya baadhi ya mawakala wanaopandisha nauli kiholela kipindi hiki cha mwisho wa mwaka na kusema kuwa jeshi hilo halitawafumbia macho mawakala na wamiliki wa magari hayo. Akiongea mapema leo Disemba 13 katika kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha, mratibu wa polisi CP Solomon Mwangamilo amesema kuwa kwa sasa tiketi zitakatwa kwa mfumo wa kielektroniki, ambapo amebainisha na kusema kuwa hatopenda kusikia wamiliki na mawakala mabasi hayo hafuati utaratibu na maelekezo ya serikali katika ukataji wa tiketi hizo kwa mfumo wa kielektroniki. Mwangamilo ameeleza kuwa endapo atasikia mwananchi analalamika juu ya kupandishwa nauli, hatua kali zitachukuliwa kwa mawakala watakaobainika kukiuka maagizo ya serikali pamoja na mmiliki kushindwa kusimamia watendaji wake. Aidha, CP Mwangamilo ameongeza kuwa madereva wanapaswa kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali ambazo zimekuwa zikigharimu maisha ya watu, ambapo amebainisha na kusema jeshi hilo halina ugomvi na madereva wote wanaofuata sheria za usalama barabarani.
Mnatumia nafasi sasa hivi kupandisha nauli. Tuko na wenzetu wa Sumatra, wa LATRA Medi. Tumejipanga vizuri. Tiketi sasa hivi zinakatwa kwa njia kile electronic. Sasa kuna ma agent hapa na wapiga debe wanashawishi watu na kuwakatia nauli kubwa. Nitakaposikia kuna kampuni, nawaambia nyie ma main agent, nitakaposikia kuna kampuni, kuna mwananchi anakuja kulalamika kwamba amepandishiwa nauli, amelipa nauli tofauti na kiwango elekezi, tutashughulika na huyo agent. Inawezekana impact ikafika mpaka kwa miliki kwa kushinda kuwasimamia watendaji wake. Umenielewa? Kwa nauli ya abiria ikate nauli kwa mujibu wa nauli elekezi ambayo imetolewa. Huku barabara ya kwenda Babati, chukueni tahadhari ya kutosha. Huku nimeweka tochi nyingi sana huku, na hiki kipande cha kwenda Moshi chukueni tahadhari ya kutosha. Mmenielewa point yangu eh? Yeah. Hatuna ugomvi sisi jeshi la polisi, hatuna ugomvi na mtu yoyote ambaye anafuata utaratibu. Hatuna ugomvi. Mgogoro wetu kwa yule anayekiuka taratibu, na anapokiuka taratibu ni kwamba ukiukaji wake wa taratibu anahatarisha maisha aliyowapakia humo ndani. Sasa kitu ambacho sisi hatukubaliani nacho hata mara moja, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuhakikisha watu wanafika salama, ndio kazi yetu kubwa. Sasa hatuwezi tukaacha mtu anafanya mahovyo hovyo yake kwa kuhatarisha maisha ya hawa alafu tukamchekea ama tukamwagia champagne na kumvisha shada la maua. No, tutakushughulikia ipasavyo. Umeelewa jamani? Kwa ili usiwe kwenye kundi la kushughulikiwa, fuata utaratibu.
Naye Yahya Mbwana ambaye pia ni miongoni mwa madereva ya mabasi yanayofanya safari zake kati ya Singida na Arusha amewataka madereva wenzake kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali ambazo chanzo chake ni ukiukwaji wa sheria hizo za usalama wa barabarani.
Neno langu mimi kubwa ni kwamba tunatakiwa kuzingatia sheria na kuangalia alama za barabarani ili kufuata sheria za barabara. Ni jambo muhimu sana. Spidi sio kitu cha msingi. Spidi unatakiwa uende hata kama unaenda spidi ya kawaida, lakini ufike salama. Hilo ndio neno langu la msingi hasa kwa kuwaasa madereva.
Nao baadhi ya mawakala wa mabasi yaendayo mikoani wamesema changamoto kubwa kutoka kwa abiria wao ni uelewa mdogo juu ya mfumo mpya wa bei elekezi ya serikali, ambapo wamesema imekuwa chanzo cha malalamiko kwa abiria wao.
Niseme swala ni moja, hawa abiria wetu wanakuwa uelewa wao unakuwa ni mdogo. Kwa sababu gani? Nauli wakati ule tunatumia nauli elekezi. Wakati ule abiria wakiwa sio wengi, nauli huwa inashuka kibiashara, lakini sasa hivi tunakwenda na nauli elekezi. Kama mathalan Dar es Salaam Arusha, Dar es Salaam shilingi 36,000, lakini kukiwa hakuna abiria utaenda mpaka 20,000, 25,000. Sasa abiria akiambiwa leo 36,000 anaona kama kapandishiwa nauli, lakini nauli ni ile halali kabisa.
Amina Ahmed, Jamii TV, TZ Online. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel hii kwa taarifa mbalimbali.